Bana, ni aje mtazamaji wa The Third TV, karibu tena. Hii leo nimekuandalia listi ya mastaa wanaomiliki ndege za kifahari kweli kweli. Lakini kabla ya yote nikukumbushe tu kwamba subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote kuwahusu mastaa pamoja na industry ya burudani kiujumla. Mimi jina langu naitwa Charles Skills. Kibongobongo kwa sasa tunafahamu ipo wazi kwamba trending ni mchongo wa Diamond kununua helikopta yake binafsi. Yes, tumeona drama kibao ase wakina Baba Levo wakijigamba kwamba Baba Levo H Baba kwamba wao ndio marubani wa ile ndege. So, kila mmoja kwa wakati wake anajinasibu kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba yeye ndio dereva wa ile ndege, ameizungusha angani na nini. So drama zimekuwa nyingi kutokana na Diamond Platnumz kutambulisha hiyo helikopta yake mpya, lakini huku akidai kwamba muda si mrefu pia atatutambulishia private jet, yani ndege yake mwenyewe binafsi kabisa mpya pia. Yes, lakini pia Mwijaku naye alisikika akitupa madongo yake kwa Diamond Platnumz na kudai kwamba Diamond amenunua hiyo ndege kwa muuza maepo kutoka huko South Africa, huku akidai kwamba South Africa ndege ni bei chee sana, hasa hasa hizo helikopta, kwa sababu wao wanazitumia kwa ajili ya kupulizia dawa kwenye mashamba ya maepo. So mambo ndo yako hivyo bwana, madongo yamekuwa ni mengi sana. Yes, bwana, basi sawa. Moja kwa moja basi tuitazame hii listi ya mastaa wanaomiliki ndege za kifahari. Kumbuka hapa hatuzungumzii chopa kama hii ya Diamond Platnumz, lakini hapa tunazungumzia private jet, yani ndege za kifahari kweli kweli. Okay, basi tuanze na namba 1. Kumbuka listi hii imetazama mastaa wote all over the world na si wasanii pekee, bali ni mastaa wote kiujumla. Kuna watangazaji, kuna waimbaji na kadhalika. Namba 1 bana imekamatwa na Celine Dion. Celine Dion huyu yeye anamiliki ndege aina ya Bombardier. Okay, tunafahamu kwa nchini hapa Tanzania Bombardier ni ndege zenye umaarufu kidogo kutokana na kumilikiwa na shirika la ndege la kwetu hapa nchini Tanzania. Tunafahamu hayati JPM alinunua Bombardier kadhaa. So huko kwa wenzetu bwana, Bombardier inamilikiwa na mtu mmoja. Sijui kama unanielewa eh? Bwana. Sasa thamani ya ndege ya Celine Dion ni dola milioni 42. Bwana. Dola milioni 42 ndo thamani ya ndege ya Celine Dion. Pesa ndefu kweli kweli, ikiwa ina uwezo wa kubeba watu 14. So ni ndege fulani hivi ya kifahari kwa sababu si ndege ya abiria, that's why imekuwa na siti chache kidogo, lakini humo ndani bwana imepambwa kwa nakshi nakshi za thamani kubwa kweli kweli, huku ikiwa na maeneo mbalimbali. Ina sehemu ya kulala, ina sehemu ya jiko, ina sehemu ya kulia msosi. Bwana, yani ndege ina kila kitu hapo ndani. Ukiwa hapo ni kama tu vile upo zako nyumbani mjengoni, au sio? Huyo ndo Celine Dion bwana, watu wenye pesa zao, watu wanaotumia pesa. Namba 2 imekwenda kwa Oprah Winfrey. Oprah yeye pia anamiliki ndege aina ya Bombardier, lakini awali ya yote ni kujuze tu huyu Oprah yeye anatambulika zaidi kama mtangazaji, lakini pia ni mwanaharakati. Huyu ni mwanadada mwenye harakati zake. Oprah amepata umaarufu sana kutokana na ile show yake katika television show ya Oprah Winfrey Show. Yes, yeye anamiliki ndege aina ya Bombardier pia yenye gharama ya dola milioni 42. Ni kama ile ile ya Celine Dion, lakini wamezidiana tu idadi ya watu. Ndege ya Oprah inabeba watu 10, wakati ya Celine Dion kama nilivyokujuza inabeba watu 14. Yes, that's it. Lakini ndege ya Oprah injini yake ina injini mbili za Rolls Royce BR70 Turbofan. Ni ndege yenye spidi kweli kweli. Ye bwana. Okay, hao ndo watu ambao wanatumia mkwanja ise. So Oprah Winfrey yeye akihitaji kwenda sehemu yoyote ile, hana tena haja ya kwenda airport na kusubiri foleni na nini. Hapana ise, yeye ni Kupanda private jet yake na kuanza safari. Yes, huyo ni Oprah Winfrey katika nafasi ya pili. Nafasi tatu imekamatwa na mtu mzima Jay-Z. Jay-Z bana naye pia anamiliki ndege aina ya Bombardier pia. Bombardier zimeendelea kuumiza kinoma noma eh? Bwana. Jay-Z alizaliwa mwaka 1969 huko New York City, Marekani. Yes. Na jamaa hii ndege alipewa kama zawadi na mkewe. Bwana, mapenzi mubashara. Mkewe tunafahamu ni Beyonce ambaye alimzawadia Jay-Z ndege aina ya Bombardier kama zawadi. Bwana bwana. Aisee, sasa wewe sijui mpenzi wako aliwahi kukupa kitu gani cha thamani kubwa kama zawadi. Bwana, juzi kati hapa kibongobongo hapa tunafahamu katika mitandao ya kijamii habari ya mjini ilikuwa ni Hamisa Mobetto kuzawadiwa Range na mpenzi wake ambaye hakutaka kumweka wazi. So kila mtu alikuwa akiguess, yani kila mtu anataja yule mtu ambaye anamdhania. Wapo ambao walimuhisi mpaka Rick Ross. Bwana, hii ndo bongo bwana, bongo haishi drama kwa mastaa wetu. Lakini Jay-Z alizawadiwa ndege aisee, sio kitu kidogo. Bwana, basi huyo Jay-Z katika nafasi ya pili akimiliki ndege aina ya Bombardier ambayo alizawadiwa na mkewe Beyonce. Namba 2 imekamatwa na Angelina Jolie. Huyu bana yeye anamiliki ndege aina ya Cirrus SR22. Huyu yeye kama ulikuwa mfahamu ni mwigizaji wa Hollywood na pengine ni moja kati ya mashabiki wake, lakini ulikuwa tu hufahamu kwamba jina lake halisia ni Angelina Jolie. Anaumiza sana katika industry ya movie huko mbele kwa wenzetu. Moja ya kati ya movie ambazo zinapendwa sana na watu zilizochezwa na Angelina Jolie ni pamoja na Cyborg 2, lakini pia Tomb Raider amecheza Angelina Jolie. So ni moja kati ya mastaa kike ambao wanavuta mkonja mrefu sana katika hiyo industry ya movie. Yes, na kama nilivyokujuza hapo anamiliki ndege ya kifahari kwelikweli aina ya Cirrus, lakini pia huyu yeye ni msomi bana, na hivi sasa yupo katika harakati za kumalizia malizia masomo ya urubani ili aweze kuendesha mwenyewe ndege yake. Na tunafahamu bwana, masomo ya urubani yanasomwa na watu waliosoma science tu. Hapo tunazungumzia ma physics bwana, mathematics na kadhalika. So mtu anayesoma masomo ya urubani kiujumla ni mtu ambaye yuko vizuri kweli kweli kwenye masomo, kwenye vitabu kiujumla. Yes, ipo hivyo. Basi tumalize na namba 5 ambayo imekamatwa na Tiger Woods. Huyu yeye ni mchezaji wa golf bwana na anamiliki ndege aina ya Gulfstream G550 AB18. Yes. Yeye bwana pia ana ndege ya kifahari kweli kweli ambayo humo ndani ina mambo mengi sana. Kuna jacuzzi humo, kuna mgahawa mkali kabisa. So mkiwa humo ndani kila kitu mnamaliza humo humo, ni kama vile upo homeboy tu. Lakini pia kuna sehemu safi za kulala. Yes, huyo ni Tiger Woods akitukamilishia top 5 yetu katika nafasi ya 5. Ebana, hii ni The Third TV, mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote kuhusiana na wasanii pamoja na listi za kibabe kama hizi, au sio?